Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurril mayamin wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji mnaotufuatilia kwenye chaneli yetu ya Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena tunawakaribisha kuwa pamoja katika darasa yetu mahususi ya ilmu ya hadithi, na hasa ni kitabu kinachofundisha akhlaqi na maadili mema. Ni kwenye kitabu cha Riyadh Salihin cha Imamu Nawawi rahimahullahu taala. Leo hii tutaanza katika mlango wa 11 na tutaanza hadithi ya 100. Kama ilivyo usanifu wa kitabu hichi, mwandishi huishibisha ile anwani yake kwa aya kadhaa za Qur'ani tukufu, kisha huleta maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam au hadithi ni baada yake. Anasema Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, babun fil mujahada. Mlango huu utaelezea aya na ahadithi kwenye jambo linaitwa mujahada. Na mujahada maana yake ni ile juhudi na bidii aifanyayo mtu katika kuliendea jambo, kwa sababu dasturi ya mwanadamu anaweza akachangamkia jambo kipindi fulani na baada ya muda akapata hali ya kudorora na kuzorota, akaliacha au akapunguza ile kasi ya kuliendea. Ili hali hiyo isitokee, panahitajika kitu kinaitwa al-mujahada. Mujahada ni kupambana na nafsi yako, kupambana na mwili wako, kupambana na afya yako, ili usichoke wakati wote huo unaweza kulifanya jambo lako kwa bidii kubwa. Sasa hili Imamu Nawawi rahimahullahu taala analiwekea nyama, analiwekea vionjo vya aya za Qur'ani ili kuthibitisha kuwa tendo la mujahada au bidii na kujiendeleza mtu bila ya kuchoka, bila ya kunyong'onyea, bila ya kuwa na goigoi ni sehemu ya Uislamu. Ndio akasema babun fil mujahada. Huu ni mlango katika kuelezea al-mujahada. Mujahada ni nini? Ni ile jitihada anayoifanya mtu ili adumu katika jambo bila ya kunyong'onyea. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema qala Allahu ta'ala, amesema Allah aliyetukuka, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Maana ya aya hii ni kwamba, au maana ya sehemu ya aya hii ni kwamba Allah anasema walladhina jahadu fina, na wale wanaofanya bidii na juhudi katika kuendea mambo yetu, katika kusimamia dini yetu, katika kusimamia sheria zetu, wale wanaofanya juhudi wakapambana na nafsi zao, wakapambana na shaitani, wakapambana na vishawishi vya kibinadamu, wao wakang'ang'ania katika hilo, wakawa hawabanduki, kama wanavyosema hawabanduki katika kuyaendea mambo ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema walladhina jahadu fina, na wale waliofanya juhudi kubwa kabisa wakapambana na nafsi zao kwa ajili yetu, yani kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah.
Allah anawapa nini? Anasema lanahdiyannahum, kwa hakika tutawawafikisha hao, tutawawezesha subulana, kufikia zile njia zetu. Njia zetu hapa kwa maana yale mambo ya kheri mbalimbali yaliyokuwa mengi. Wa inna Allaha, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la ma'al muhsinin, kwa hakika kabisa yu pamoja na watu wema. Kwa hivyo ili mtu adumu katika mambo mema na aendelee bila ya kunyong'onyea, panahitajika bidii, panahitajika juhudi, panahitajika na kupambana na nafsi. Lakini mtu akijidekeza, akaifuatisha nafsi inavyomtaka, akifuatisha jamii hata ile iliyoharibika inavyotaka, hawezi kufanya jambo la kheri, na kama ataweza hawezi kudumu katika jambo la kheri. Hiyo ndio maana walladhina jahadu fina, na wale waniwekeza juhudi kwa ajili yetu, lanahdiyannahum, kwa hakika tutawawezesha hao subulana, katika njia zetu za kheri mbalimbali. Watakuwa na kasi katika kusoma Qur'ani, katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kusali, katika kufunga, katika kila jambo. Wa inna Allaha, na kwa hakika Allah la ma'al muhsinin, yu pamoja na wale wenye kufanya wema. Lakini pia anaendelea Imamu Nawawi anasema waqala ta'ala, na amesema tena jalla waala, Allah aliyetukuka, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, naendelea kumwabudu Mola wako mpaka likufikie lile la yaqini. Endelea kumwabudu Mola wako mpaka ikufikie yaqini. Yaqini hapa kwa mujibu wa mufassirina wanaoaminika ni umauti. Umauti, hakuna mtu kafiri asiyeamini kuwa kuna kufa. Watu wanakufa kila siku, bali hata katika maeneo ambayo lengo ni kuimarisha afya za watu, kama vile mahospitalini, kama vile kwenye vituo mbalimbali vya afya. Ni kitu cha kawaida mahospitalini ukakuta chumba cha maiti, kwa maana wanajua huenda mwingine hatopona, atakufa, ili hapa apumzishwe kidogo kabla hajachukuliwa kwenda kuzikwa. Kwa hivyo umauti ulivyokuwa hauna mtu anayeupinga au anayekataa kuwepo umauti, ndipo Jalla waala ameuita yaqini. Sasa mja anatakiwa aendelee kuwa na juhudi ya kumwabudu mpaka kufa. Hatakiwi mtu aswali kipindi fulani mara akaacha, awe anafunga baadaye anaacha, anahudhuria kwenye darasa baadaye anaacha. Neno kuacha lisiwepo ila kwa udhuru ambao sheria inaukubali. Waabudu rabbaka, endelea kumwabudu Mola wako mlezi, hatta yatiyaka alyaqin, mpaka ikufikie yaqini, yani mpaka umauti. Waqala taala, na amesema tena Allah aliyetukuka, wadhkur isma rabbik, na endelea kulitaja jina la Mola wako, watabattal ilaihi tabtila, na achana na shughuli zote nyingine na uendelee moja kwa moja katika kumtaja Mola wako. Tabattul ni kukatika, yani kata mambo yako mengine yote yasiyokuwa na mahusiano mazuri na Allah, bali elekea kwake yeye Jalla waala. Watabattal ilaihi tabtila, na kata mambo yako mengine ya anasa yote mengine achana nayo, elekea Mwenyezi Mungu kwake yeye moja kwa moja. Ai, maana yake inqati ilaihi, katika, yani jikate au katiza mambo yako mengine yasiyokuwa na faida, elekea kwa Mwenyezi Mungu. Waqala taala, na amesema tena Allah aliyetukuka, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Faman ya'mal, basi yeyote yule atakayefanya, mithqala dharra, hata kama uzito wa chembe ndogo au wa mdudu chungu, lakini udongo huo au kiduchu hicho, khairan, ni cha jambo la kheri, yara, atakuyaona malipo yake yakiwa mengi kabisa. Na hii ni kuonesha tunatakiwa tuwekeze juhudi katika kufanya mema bila ya kuchoka, kwani mbele ya Allah tabaraka wa taala hata kidogo kitathaminiwa na malipo yake mja atayakuta. Waqala taala, na amesema tena Allah aliyetukuka, wama tuqaddimu, na chochote kile mtachokitanguliza mkaona hiki tuwekeze katika eneo la uwekezaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tuqaddimu, na chochote kile mtachokitanguliza, lianfusikum, kwa ajili ya nafsi zenu. Neno kwa ajili ya nafsi zenu linabeba maana zaidi ya moja. Kwa anfusi zenu, yani mmetoa kwa ridhaa zenu. Lianfusikum, mmetoa kwa ridhaa zenu ili mfaidike mbele ya Mwenyezi Mungu, na hakuna ubaya ikawa mnachokitanguliza kwa ridhaa zenu ili kiwafae nafsi zenu, min khairin, miongoni mwa kheri kama vile mali na kadhalika, tajiduhu, mtakikuta hicho kitu thawabu zake, inda Allah, mbele ya Allah. Hutoi mali, hutoi pesa mbele ya Allah siku ya Kiyama uzikute zile zile pesa. Umemsaidia mtu 10,000 ya Kitanzania, basi ukute noti nyekundu ile ile? Hapana, bali utakuta thawabu nono za hiyo 10,000 inda Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khairan, utakuta ikiwa ni bora mno kuliko, wa a'dhama ajra, na ujira uliokuwa mkubwa sana. Mtaikuta ikiwa bora sana na ujira mkubwa sana. Haya yote yanatuhimiza kufanya tendo ambalo Imamu Nawawi amelipa anwani ya almujahada, juhudi ile ya kufanya mambo ya kheri tukiamini kwamba tutakuta malipo yake. Waqala taala, na amesema tena jalla aliyetukuka, wama tafalu, na ma hili ni neno lenye maana pana, maana jumuishi. Wama tafalu, na chochote cha kheri, chochote mtachokifanya, min khairin, miongoni mwa mambo ya kheri, fa inna Allaha bihi alim, hakika Allah tabaraka wa taala anakijua hicho. Kwa hivyo usihofie ukaona la, hata hiki nacho kweli sikitapotea. Katika uhifadhi wa kibinadamu unahofia mtu penye michango au kadha, imetolewa mamilioni ya pesa, maelfu ya pesa, wewe watu wa shilingi yako 50 au 100, unaona wewe nani atajua kama imetolewa hela kwa udogo wake. Lakini mbele ya Allah, walillahi almathalul a'la, mbele ya Allah hakuna kitu kama hicho. Chochote mtachotoa katika kheri, fa inna Allaha bihi alim, hakika Allah anakijua, na muktadha wa kukijua maana yake mtapata malipo stahiki. Baada ya hapo Imamu Nawawi anasema rahimahullahu taala, wal ayatu fil babi, na aya za Qur'ani katika mlango huu, katika maudhui hii ya kuwekeza mtu juhudi zake, kathiratun maaluma, ni nyingi mno na zinajulikana. Ndugu mtazamaji wetu wa Kishki TV, kwanza tupate mapumziko mafupi, kisha baada ya hapo tutaendelea.
Al-Hikma Girls Secondary School inawatangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kwa muhula wa mwaka 2025. Shule ipo Temeke Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam. Shule ni ya kutwa na ni kwa wasichana pekee. Shule inafundisha masomo yote ya science, yani physics, chemistry, biology na mathematics. Pia inafundisha elimu ya dini ya Kiislamu, bookkeeping, Kiingereza, Kiswahili, Kiarabu pamoja na kusoma na kuhifadhisha Quran tukufu. Al-Hikma Girls Secondary School ina walimu mahiri na wazoefu katika ufundishaji wa masomo yote.
Shule ina mazingira tulivu na rafiki kwa mtoto wa kike kujifunzia kiakili na kiroho. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu tatu. Fomu zinapatikana shuleni Al Hikma Girls Secondary School, Temeke Mwembe Yanga, kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0788484158 au 0655533994 au 0622247031. Al Hikma Girls Secondary School, never lose hope.
Baada ya mapumziko mafupi ambayo sehemu kubwa tuliona aya za Qur'ani zinazohusisha na kuhamasisha swala zima la mujahada, ambayo maana yake ni kuwekeza mtu juhudi katika kumridhisha Allah. Tunaanza hatua yetu hii ya pili ya darasa yetu kwa kuangalia ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Baada ya Imamu Nawawi kutuambia wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma, na aya za Qur'ani katika mlango huu, yani katika maudhui hii ya mujahada ya kuwekeza juhudi kubwa bila ya kuchoka kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, amesema ni nyingi na kwa wasomi zinajulikanwa. Wa amma al-ahadithu, ama kuhusu hadithi alichosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na eneo hili, anaanza kwa kusema fal awwalu, basi hadithi ya kwanza kabisa imepokewa na Imamu al-Bukhari na inavyosomwa ni kama ifuatavyo. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allah ta'ala qala man aada liya waliyan faqad adhantuhu bilharbi wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafili hatta uhibba fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtushu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa in sa'alani a'taytuhu wa la in ista'adhani la u'idhanna. Rawahu al-Bukhari. Anasema fal-awwalu, hadithi ya kwanza imepokewa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa sahaba Abu Huraira, tunaomba Allah amwie radhi, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie amesema inna Allah ta'ala qal, hakika Allah aliyetukuka amesema. Kwa kuwa hapa Mtume sallallahu alayhi wasallama na yeye ananukuu kutoka kwa Allah nje ya mpangilio wa Qur'ani. Hii katika ilmu ya hadithi istilahi yao wanaita hadith al-Qudsi, yani hadithi iliyotakasika. Kwa nini wameita hadithi? Kwa sababu hili tamko amelitamka Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini imeitwa Qudsi kwa sababu ile maana anayoielezea amefunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala nje ya utaratibu wa Qur'ani. Inasema hivi, Allah anasema man aada liya, mtu atakayenifanyia uadui, liya waliyan, man aada li waliyan, mtu atakayenifanyia uadui wali wangu. Yani mtu mathalan, huyu mtu anafanya jitihada ya kumridhisha Allah, mtu wa Mungu, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, anajitahidi kufanya ibada mbalimbali ili apate radha za Mwenyezi Mungu. Sasa akatokea mwenye kutokea akamfanyia uadui, ili amsumbue, akamfanyia uadui ili amdhalilishe, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema huyu amenichokozea wali wangu. Allah anasema man ada liya waliyan, mtu atakayenifanyia uadui wali wangu, atakayemchokoza wali wangu, atakayemchokoza mja mwema anayewekeza juhudi zake katika ibada mbalimbali, huyo mchokozi huyo, faqad adhantuhu bilharbi, basi ajijue kuwa nishamtangazia vita. Huyo ajue anapambana na mimi. Sasa ajiulize kama anao ubavu wa kupambana na Allah au la. Hii inatupa vile vile morari katika kuwekeza juhudi zetu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mja anapofanya mema kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo ndo anaitwa wali wa Mungu, anayejipendekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa kuyakwepa mabaya na kuyaendea mema, huyo ni wali wa Mwenyezi Mungu. Na Allah ametangaza mtu yeyote atakayefanya uchokozi, ubaya dhidi ya mtu wa Mungu, dhidi ya wali wa Mungu, dhidi ya kipenzi cha Mwenyezi Mungu, basi Allah anasema faqad adhantuhu, basi huyo ndio nishamtangazia bilharbi, vita. Ajue anapambana na mimi wala hapambani na huyo. Na ndio maana mara nyingi tunaona baadhi ya watu wema kwa kadiri tunavyowajua, mara nyingi ukitafuta kumletea msukosuko, aghlabu utakumbana na nguvu za Mwenyezi Mungu. Mara nyingi inatokea hivyo. Man ada, na kama haitokei basi ujue huyo unayemuona wewe kama kipenzi cha Mwenyezi Mungu, pangine ana eneo analomuudhi Mwenyezi Mungu linamnyima kupata ofa hii ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, man ada liya waliyan, mtu atakayenichokozea walii wangu, yeyote yule atakayenifanyia uadui kwa walii wangu, kwa kipenzi changu, kwa mtu mwenye juhudi ya ibada mbalimbali, faqad adhantuhu bilharbi, basi huyo mchokozi ajue ndiyo tayari nimeshamtangazia vita, napambana naye. Sasa hili linatoa kama nilivyosema himma, hili linaongeza ari na morari wa mtu kujipinda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah anakukinga wewe kwa ajili ya mapenzi aliyonayo dhidi ya maadui zako. Na kwenye hili tutapata kufahamu kumbe hizi ibada mbalimbali, mbali ya kuwa wakati mwingine hutokea kuwa ni mitihani ya Allah, lakini pia asilimia kubwa zinachangia mtu kupata ulinzi na utetezi wa Mwenyezi Mungu wa haraka katika misukosuko hii ya kidunia. Unaweza ukapata faraja, chimbuko lake ikawa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amepambana na huyo adui wako ili wewe ukapata pumzi kidogo. Baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi, wama taqarraba ilayya abdi, na hajapatapo mja wangu kujikurubisha. Wama taqarraba ilayya abdi, na mja wangu hajapata kujikurubisha kwangu mimi, bishaiin, kwa kitu chochote, ahabba ilayya, kinachopendeza mno kwangu mimi, mimma ftaradtu alayhi, kuliko mja huyo kutekeleza yale mambo niliyomfaradhishia. Yani mja hana kitu ambacho anaweza kufanya kikamfanya awe amejikurubisha mno kwa Allah. Nambari 1 ni kutekeleza wajibu wake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezekani ikiwa wewe mja wewe unaacha fardhi za Mwenyezi Mungu, lakini tukakuona unafanya majambo pengine ni sunna, lakini pengine majambo wala hayakufikia daraja ya sunna, kwa kisingizio cha kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi hayo yataonekana wazi kuwa ni uongo.
Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama taqarraba ilayya abdi, na mja wangu hajapata kujikurubisha mno, bishaiin, kwa kitu chochote, ahabba ilayya, kinachopendeza mno kwangu mimi, mimma aftaradtu alayhi, kuliko kufanya kile nilichomfaradhishia. Kwa hivyo cha kwanza ambacho mja katika jitihada zake na ule mujahada wake wa kujipendekeza kwa Allah atekeleze fardhi. Baada ya hapo sasa zitafuata zile sunna mbalimbali ambazo zimethibiti usunna wake kwa mujibu wa Qur'ani au sunna au kwa mujibu wa wema waliotangulia. Wama taqarraba ilayya abdi, na mja wangu hajajikurubisha kwangu mimi, bishaiin, kwa chochote kile, ahabba ilayya, ikawa hicho kinapendeza mno kwangu, mimma aftaradhtu alayhi, kuliko kufanya yale ambayo nimemfaradhishia. Bali hayo ndiyo ambayo yana maana sana. Kutekeleza fardhi ndiyo kitu namba moja, namba 1, kinachokuwa cha kwanza cha kumfanya mtu akurubishwe katika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, wama yazalu abdi, na hatoacha kuwa mja wangu, yataqarrabu ilayya bin nawafili, baada ya kuwa yeye ametekeleza fardhi, ambacho ndio kitu namba 1 cha kujikurubisha kwa Allah. Kisha Allah asema wama yazalu abdi, hatoacha kuwa mja wangu, yataqarrabu ilayya, anajikurubisha kwangu, binnawafili, kwa kufanya mambo ya ziada ya sunna. Anafunga funga za sunna, anasali swala za sunna, anafanya mambo mengi ya sunna. Baada ya fardhi hatoacha kuwa, yani atakuwa anaendelea tu, anaendelea kufanya sunna hata uhibba, mpaka atafikia daraja ya juu, atapata cheo, atatunukiwa cheo. Cheo hicho ni kwamba Allah atampenda huyu mja wake. Haachi kuwa mja, anaendelea kujikurubisha, yataqarrabu, ameabiri kwa kitendo kinachoonesha kuendelea kwa jambo. Yataqarrabu ilayya binnawafili, anajikurubisha kwangu kwa mambo ya sunna, hatta uhibba, mpaka itafikia mahala nitakuwa nampenda, atafikia daraja la kumpenda. Fa idha ahababtuhu, nikishafikia daraja ya kuwa sasa nampenda huyu mja wangu kwa mema yake, na yeye bado anaendelea, nikisha kumpenda mja wangu, kuntu sam'ahu, mimi sasa ninakuwa ndio sikio lake, alladhi yasma'u bihi. Wanavyuoni wamejitahidi kusema mengi. Hivi nini makusudi ya kuwa mimi Allah ninakuwa ndio sikio lake? Wale wengi wanasema mja huyu Mwenyezi Mungu katika kupata huu upendo wa Mwenyezi Mungu atakuwa ni mja anasikiliza vya kumridhisha Mwenyezi Mungu, anasikiliza vile ambavyo Allah anataka, anasikiliza vile ambavyo vina tija ndani yake, na anaepuka kusikiliza kila ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala hakipendi. Kama ambavyo Allah mwenyewe anapenda mema, basi na mja huyu itakuwa muda wote anasikiliza mema. Mimi ninakuwa ndio sikio lake. Sasa kwa kuwa mimi sipendi maovu, na yeye hatosikiliza maovu. Kwa kuwa mimi ninapenda mema, na yeye atakuwa anapenda mema. Hivyo ndivyo walivyopita katika kufahamu kuntu sam'ahu, na kuwa mimi ndio sikio lake, alladhi yasma'u bihi, sikio ambalo anasikilia kwalo. Wa basarahu, na ninakuwa ndio macho yake, alladhi yubsiru bihi, ambayo anaonea. Kama ambavyo Allah tabaraka wa taala anapenda wakati wote mema, na mja atakuwa anaangalia vyenye wema kuangaliwa. Na kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala hapendi maovu, na huyo mja naye atajipinda kuwa muda wake na kadiri iwezekanavyo Anaangalia vile ambavyo vinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wayadahu, na ninakuwa mie ndiyo mkono wake, allati yabtushu biha, ambao anaokamatia. Hakamati, hashiki, hatoi, hapokei ila vile ambavyo vinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Warijlahu, na ninakuwa ndio mguu wake, allati yamshi biha, ambao anaendea. Utaona anavyovipata mja wa Mwenyezi Mungu katika hilo. Wa in saalani a'taituhu, akiniomba nampa. Wala in ista'adhani, wala in ista'adha bi, na akijilinda kupitia mimi, la uidhannahu, na apa wallahi nitamlinda. Hii hadithi ameipokea Imamu al-Bukhari, na utaona hapa namna ilivyokuwa inachangia na kuhamasisha mtu kupambana na kufanya juhudi ya kudumu katika kheri. Ndugu yangu mtazamaji wa Kishki TV, muda wa kipindi cha leo si rafiki, bali tunakukaribisha kwenye darasa ijayo. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.